Frankie Tower. Na sasa ni zamu ya Zanzibar. Baadhi ya wajumbe wanaoshiriki mkutano mkuu wa nne wa vyama vya magonjwa yasiyoambukiza duniani unaofanyika mjini Kigali nchini Rwanda wanasema jambo pekee la kutokomeza maradhi hayo ni kuungana katika mapambano na kuandaa mikakati ya kisheria ya kudhibiti bidhaa zinazotajwa kuchangia vichocheo vya maradhi hayo. Tuungane na Abdallah Pandu kutoka Zanzibar.
Huu ni mkutano unaofanyika kwa siku tatu hapa jijini Kigali, ambapo mwenyekiti wa vyama vya maradhi yasiyoambukiza nchini Tanzania TANNCDA Profesa Andrew Swai anasisitiza mabadiliko katika sheria zitakazowabana watu kupunguza vyakula vinavyosababisha maradhi hayo kama vile pombe na sigara.
Wanauza pale vyote vimejaa sukari, vimejaa chumvi, huwezi kuvitumia, sio vyakula vizuri kwa afya ya mtu, lakini ndio vinapatikana pale. Sasa nitakula nini? Unakuwa forced kula vile, lakini kukiwa na sheria inawadhibiti wale wanaohusika. Kwa hiyo Rwanda tumejifunza kitu kimoja, ni kwa serikali huku imeweza kuweka hizo sheria sasa.
Daktari bingwa wa maradhi ya ndani kutoka hospitali kuu ya Mnazi Mmoja visiwani Zanzibar, Daktari Ahlam Amur anasema kikubwa walichokijadili katika mkutano wa mwanzo wa ufunguzi, pamoja na mambo mengine, kunahitajika juhudi za pamoja katika mapambano hayo na sio kila kada kufanya peke yake.
Moja. Lakini tukisema kila mtu anapambana kivyake, tunaweza tukaishia ndo kama hivi, mtu unatoa elimu lakini huyu anatoa vyake, huyu anafanya nini, lakini tukiungana kwa pamoja likawa letu moja na tukaweza kupambana kwa pamoja, basi inawezekana pia tukaweza kupunguza haya maradhi.
Akizungumzia mabadiliko ya mifumo ya maisha hasa kutumia vyakula vinavyosababisha NCD, mwenyekiti wa ZNCDA kutoka Zanzibar, Louis Henry Majaliwa, anasisitiza kupunguza vyakula vya mafuta na sukari hasa kwa wanafunzi.
Lakini tunataka kupunguza magonjwa. Kwa mfano nimesema watoto shuleni, skuli za primary, utakuta nje ya gate, mlango wa shule, kunauzwa mapipi, masoda, nini na majuisi mengi yale. Wanaita sukari inayotumika ni sukari ya kiwandani.
Zaidi ya wajumbe 700,000 kutoka nchi 66 duniani wanakutana kwa mara ya kwanza hapa Afrika nchini Rwanda kujadili mambo mbalimbali yanayohusu masuala ya maradhi yasiyoambukiza. Nikiripoti kutoka Rwanda, Abdallah Pandu, Star TV.